Kwa habari za michezo,
Chama pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, taarifa za urejeo wa ligi kuu soka Tanzania bara bado zinaendelea kuchukua headlines, na kama jinsi ambavyo ameitoa taarifa hii waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe akieleza kwamba ligi itachezwa kwa mfumo wa vituo, na katika vituo ambavyo vimeweza kutangazwa ni Dar es Salaam itachezeka ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia pale mkoani Mwanza itachezeka ligi daraja la kwanza pamoja na ligi daraja la pili. Ukitizama katika viwanja ambavyo vimeteuliwa ni Azam Complex kwa ajili ya kutumika kwa michuano hii ya ligi kuu soka Tanzania bara, uwanja ambao umekamilika matengenezo yake hivi karibuni, lakini pia uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam sambamba na uwanja wa Uhuru almaarufu kama Shamba la Bibi. Sasa tukitizama kwenye taratibu ambazo ameweza kuzitangaza Dr. Harrison Mwakyembe katika kurejea kwa michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, kwanza ni kutokuwepo kwa mashabiki ama kutoruhusiwa kwa mashabiki kuweza kuingia katika michezo hii ya ligi kuu soka Tanzania bara. Badala yake wataruhusiwa vikundi vichache tu vya mashabiki wasiozidi 10 kwa ajili ya kuipa hamasa timu husika ambayo inakuwa inashuka katika kucheza michuano hii ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo hiyo ndio taratibu pekee ambayo imeweza kubadilika, ukiacha ile ya kubadilisha viwanja ambavyo vitaweza kutumika. Tukitizama pia suala la hii kutumika kwa uwanja wa Taifa Azam Complex pamoja na uwanja wa Uhuru ni advantage kubwa sana kwa klabu ya soka ya Simba ambao ni vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kwa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wanashika nafasi ya tatu katika ligi kuu soka Tanzania bara, kwani viwanja hivi ndo viwanja vyao vya nyumbani. Kwa hiyo hawatakuwa na nafasi tena ya kutoka nje ya Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kusaka alama tatu muhimu. Kwa hiyo inaweza ikawarahisishia klabu ya soka ya Simba ambao wanahitaji zaidi mechi 4 tu au 5 kwa ajili ya kushinda lile taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo inaweza ikawa imewafurahisha zaidi klabu ya soka ya Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans ambao watakuwa kwenye harakati za kuweza kusaka ile nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa, lakini ubingwa pia wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa tutizame kwenye msimamo jinsi ambavyo ulivyo na mechi ambazo zitatakiwa kupigwa katika vituo hivi tajwa: uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam pamoja na Azam Complex. Msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya michezo 28 na Yanga pekee ndio akiwa na michezo 27 na timu nyingine kama Tanzania Prisons wao wameshafikisha michezo 30, lakini msimamo Simba Sports Club anaongoza akiwa amecheza michezo 28 akiwa na amejikusanyia alama 71 kwenye kilele cha msimamo huu akiwa na goal difference ya alama 48. Azam FC anashika nafasi ya pili akiwa amecheza michezo 28 akijikusanyia alama 54, wakati Dar es Salaam Young Africans yeye amecheza michezo 27 akiwa na alama 51 katika nafasi ya tatu. Namungo FC anashikilia nafasi ya 4 akiwa amecheza michezo 28 na alama 50. Coastal Union ya Tanga wagosi wa Ndima wakiwa wanashikilia nafasi ya tano wakiwa na alama 46. Polisi Tanzania nafasi ya sita wakiwa wamecheza michezo 29 na alama 45. JKT Tanzania wao wamecheza michezo 28 wakiwa na alama 42. Tanzania Prisons wajelajela hawana michezo 30 wakiwa na alama 41 katika nafasi ya 8, wakati Kagera Sugar akiwa na michezo 29 na yana alama 41 katika nafasi ya 9, huku Biashara United kutoka pale mkoani Mara wakiwa na michezo 29 na alama 40. Hiyo ndio top 10 ya ligi kuu soka Tanzania bara kwenye msimamo ule, jinsi ambavyo unaweza kusomeka mpaka pale ambapo ligi kuu soka Tanzania bara imeweza kusimama. Lakini tukitizama kuanzia huku chini sasa, tutizame zile timu ambazo zina nafasi ya kushuka daraja ama kucheza playoff, ambapo timu ambayo inashika mkia ni Singida United kutoka pale mkoani Singida ikiwa imecheza michezo 29 na ina alama 15 pekee kwenye msimamo na ina goal difference ya hasi 33 ama negative 33. Kisha nafasi ya 19 inashikwa na Mbao FC kutoka pale mkoani Mwanza ikiwa imecheza michezo 29 na ina alama 23 pekee na ina negative 19 kwenye goal difference.
Wakati Alliance FC na yenyewe kutokea pale mkoani Mwanza ikiwa imecheza michezo 29 lakini ina alama 29 kama michezo yake na ina hasi 13 kwenye goal difference. Mbeya City kutokea pale mkoani Mbeya ina nayo yenyewe imecheza michezo 29, ina negative 13 kwenye goal difference na ina alama 30. Na Ndanda FC kutokea pale mkoani Mtwara ikiwa na michezo 29, negative 5 kwenye goal difference, kisha ina alama 31. Hizi ndo timu ambazo zipo kwenye hatari ya kuweza kushuka daraja katika msimu unaokuja, na kama jinsi ambavyo inafahamika, direct zitashuka timu 4 kutokea kwenye msimamo huu. Kwa hiyo ni vema timu hizi zikaweza kupambana kwa ajili ya kutafuta hizo alama tatu muhimu katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa ajili ya kuweza kusalia katika michuano hii ambayo itaweza kuchezwa msimu unaokuja ya michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa tutazame mabingwa watetezi na ambao wanashikilia msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa. Hawa ni Simba Sports Club. Ukitizama kwenye michezo sasa ambayo Simba bado hawajacheza, na Simba kama ulivyoweza kutizama msimamo huo, Simba ana alama 71 mpaka hivi sasa kwenye msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo anahitaji michezo mitano, takribani alama 15 ambazo akizipata atakuwa na alama 86 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Azam FC anayo alama 54, kwa hiyo akishinda michezo yake yote ambayo imebaki ni michezo 10 atafikisha alama 80. Akifikisha michezo yake 10 ambayo imefika, yani Azam FC bado ana michezo 10 ili aweze kukamilisha ratiba. Kwa hiyo akishinda michezo yake 10 basi atafikisha alama 30. Alama 30 ukijumlisha na 54 zilizopo hivi sasa atatimiza alama 84, hawezi kumfikia Simba Sports Club ya Dar es Salaam. The same kwa Dar es Salaam Young Africans ambao nao wana alama 51, akishinda michezo yake yote 11 ambayo imebakia basi atakuwa anatimiza alama 84 kama jinsi ambavyo ilivyo kwa Azam FC. Kwa hiyo Simba anahitaji kushinda michezo mitano tu ili aweze kutangazwa kama bingwa mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu unaokuja ama msimu huu uliopo, msimu wa mwaka 2019 2020. Sasa ukitizama jinsi ambavyo table jinsi ilivyo, hii ndio msimamo wa ligi jinsi ambavyo ulivyo, na michezo ambayo Simba anayo bado anatakiwa kuicheza katika hatua hii ambayo imeweza kusalia michezo 10 pekee Simba ameweza kusalia nayo, na mchezo ambao wa kwanza atacheza dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Taifa ama uwanja wa Uhuru, sasa kutokana na jinsi ambavyo ratiba itakuwa imepangwa. Lakini pia atacheza na Mwadui FC katika uwanja wa Taifa ama uwanja wa Uhuru kwa sababu hawezi tena kutoka nje. Lakini pia Mbeya City, Tanzania Prisons na Ndanda FC. Endapo atashinda michezo hiyo mitano, basi Simba dhahiri shahiri ataweza kutangazwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu wa 2019 2020. Lakini Yanga nao michezo yao ya kwanza, michezo mitano ya kwanza atacheza dhidi ya JKT Tanzania, kisha na mchezo mgumu dhidi ya Azam FC, kisha na mchezo dhidi ya Namungo kutokea pale Ruangwa mkoani Lindi, kisha na mchezo dhidi ya Ndanda Kuchele kutokea pale mkoani Mtwara na Biashara United katika kutokea pale mkoani Mara. Hiyo ndio michezo mitano ya kwanza ya Dar es Salaam Young Africans ambayo atacheza either katika uwanja wa Uhuru ama uwanja wa Taifa ama pia uwanja wa Chamazi, kadiri jinsi ambavyo ratiba itaweza kupangwa, kwa sababu timu zote sasa zitatakiwa kuweza kufanya safari ya kuja katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, kisha waweze kuketi chini na kuweza kucheza michezo yote hii ya ligi kuu soka Tanzania bara mpaka pale ambapo ratiba itaweza kuwa imekamilika. Kwa hiyo michezo mitano ya Yanga ndio hiyo. Baada ya hapo atakuwa na mchezo dhidi ya Kagera Sugar, atakuwa na mchezo dhidi ya Singida United, mchezo dhidi ya Mwadui FC, kisha atakuwa na mchezo dhidi ya Mtibwa, alafu mchezo dhidi ya Lipuli, kisha mchezo wa mwisho atacheza na Mwadui. Hapo ratiba ya Dar es Salaam Young Africans katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara itakuwa imekamilika. Wakati watani zao wa jadi Simba atamalizana na Polisi Tanzania baada ya Coastal Union Alliance, kisha Polisi Tanzania, na Simba atakuwa amekamilisha ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu. Lakini pia kitu kingine ambacho kinasubiriwa ni ile draw iweze kuchezeshwa ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, kwa sababu kama inavyofahamika kuna imefika raundi ya 16, yani hatua ya 16 bora katika michuano ile. Kwa hiyo na ni michuano ambayo inategemewa sana kwa ajili ya kutoa yule mshiriki wa michuano ya CAF Confederation Cup kwa msimu unaokuja, na timu zote mbili ama timu zote tatu ambazo zinashikilia ule msimamo pale juu zimeweza kuingia katika hatua hiyo. Hapa nazungumzia Dar es Salaam Young Africans, ambao wao waliweza kufuzu mara baada ya kuisukuma nje Gwambina FC kutokea pale mkoani Mwanza, lakini Simba Sports Club wao walisukuma nje Stand United Chama Lawana sambamba na Azam FC ambao wao waliweza kuisukuma nje Ihefu kutokea pale Mbarali mkoani Mbeya. Kwa hiyo hizi timu zote zimeingia na zote zinataka tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa, lakini the same wanataka tiketi ya kubeba lile taji la ubingwa. Hebu nipe comments, unazungumziaje suala hili la kurejea kwa ligi?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.